Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji, na tunasema it's not over until over. Ya au ni wananchi wanakwambia it's not over until over. Saa 6 dakika 1 usiku Yanga wana jambo lao. Saa 6 dakika 1 usiku Yanga wana jambo lao, na tukumbuke saa 5 kamili Simba wana jambo. Kwa hiyo leo ni siku ya majambo, ni siku ya majambo. Yanga wanaweka wazi mchezaji wao mpya kabisa. Najua unatamani zaidi kujua mchezaji huyu ni nani ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Nikwambie, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kumjua na kuwajua wengi ambao watajiunga na vilabu vya Tanzania. Nikwambie, kama bado unahitaji kumjua, basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho kusudi uweze kumjua nani analeta kauli ya it's not over until it's over. Yeah, huyo ni Yanga ambaye anaamua kuweka wazi mchezaji wake mpya, na sasa Yanga wameamua kuweka wazi kwamba bado wanaendelea na usajili licha ya kuwa dirisha limefungwa leo 15, lakini bado wanakwambia it's not over until it's over, kwamba wana mchezaji mwingine ambaye bado wanahitaji kumweka katika kikosi chao licha ya kuwa na kikosi bora kabisa katika ligi ya Tanzania bara. Tukiangalia kuanzia msimu uliopita mpaka sasa, kikosi cha Yanga ndio kimekuwa kikosi ambacho ukiangalia standard ya mchezaji mmoja mmoja mpaka kikosi kama kikosi, basi wamekuwa na consistency nzuri ambayo inawapa matokeo. Na tukisema tupitie kidogo, basi angalau comment mbili tatu za wanayanga, nakwambia nacheka kama mazuri, anaweka emoji za kucheka, anasema nacheka kama mazuri, akwambia anachoa ni nani huyo, wewe mkwambia kwa hiyo hatulali, anauliza kwamba kwa hiyo hatulali, okay nasubiria wakuu. Wao nakwambia okay nasubiria wakuu. Huyu mwingine anakwambia miguu inatetemeka ghafla baada ya kuona hii, tusubiri sasa. Anaweka alama za kunyosha mikono kwamba miguu inatetemeka baada ya kuona hii, tusubiri sasa. Huyu mwingine anakwambia ole wenu saa izidi hata sekunde. Anakwambia ole wenu saa izidi hata sekunde. Anakwambia ni lazima tupishane lisaa au duduku bana, Anakwambia huyu alitaka kuandika dakika, anakwambia lazima tupishane lisaa na dakika tu. Anakwambia beki kisiki, anakwambia beki la boli, anakwambia you guys sure msije tuingiza chaka ise, Anakwambia you guys sure msije mkatuingiza chaka. Anakwambia hoya, anakubali. Huyo ni moja kati ya shabiki wa wana Yanga. Wanakwambia hichi ndicho kitu tulikuwa tunakisubiri kwa shauku sana. Kila muda tunaingia kwenye hii page kuona kama kuna kitu kipya kabla ya saa ya kesho. Alikuwa akijua kwamba wao hawana jambo dogo. Lakini nikwambie, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, comment na kushare. Until next time, bye bye.